And kwa unyenyekevu mkubwa ukishaanzisha niwekee hivi ili nianze kuspeak. Bwana Yesu asifiwe. Nikualike ndugu mtazamaji na ndugu mliyeko hapa tunapoanza kipindi hiki cha maombi ya asubuhi ya Anza na Bwana kupitia Omba Mungu TV. Nikualike endelea kufuatilia na kubarikiwa na tuombe. Baba mwema, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu utupendaye upeo. Tunakuja kwako kwa sifa, tunakuja kwako na nyimbo kukutukuza kwa matendo makuu uliyotutendea. Tunaomba utusamehe. Tunakuja Bwana tukiwa wadhambi na wadhaifu, uturehemu Bwana. Asubuhi ya leo Baba, na wasaa huu atakayetazama usiku na atakayetazama muda wote, Baba tunaomba tubarikiwe sote na utuandae tufae kwa uzima milele, tujaze Roho Mtakatifu kwa wingi, mvua ya masika katika kipindi hiki cha mwisho, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Niweke sasa tuketi tunapoanza kujifunza neno la Mungu. Somo letu la asubuhi ya leo linasema, unaweza ukaandika. Niliwaambia mimi na daftari na kalamu, na wewe ndugu mtazamaji naendelea andika. Hili somo ni makini, litakusaidia ujue. Somo linasema siri ya dawa ya uponyaji. Siri ya dawa ya nini? Siri ya dawa ya nini jamani? Ya uponyaji. Watu wengi wanatabika na magonjwa. Unajua ulimwengu tulio nao umejaa dhoruba, umejaa magonjwa, umejaa misukosuko, umejaa matatizo. Je, jawabu letu tunalipata wapi? Asubuhi ya leo kuwa makini kuangalia siri ya dawa ya uponyaji. Sikiliza mpendwa, watu wengi wanaenda kwa matabibu wengi, watu wengi wanakimbia. Nadhani mliwahi kuona hata Tanzania iliwahi kutokea mzee mmoja anaitwa mzee wa Loliondo. Watu walijazana, watu walipanda ndege, watu walipanda magari wakienda kupata uponyaji. Leo nataka nikuoneshe siri ya dawa ya uponyaji. Yupo Simba wa Yuda. Haleluya! Simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo ndiye tabibu wetu mkuu. Halo, sikiliza nikwambie mpendwa, unaposikia changamoto ndani ya mwili wako, unaposikia changamoto yoyote, ili kwa watoto au ni dhoruba mahala popote, ya mwili, namba moja, muombe Mungu. Ukimaliza kumwomba Mungu, nenda hospitalini. Ukienda ukapima ugonjwa usipoonekana, huo ugonjwa ni wa Bwana. Halo? Ukienda ukapima ugonjwa usiuone, huo ugonjwa ni wa nani jamani? Huo ugonjwa ni wa nani? Kwa hiyo lazima uwe makini, utambue tabibu wako wa kweli ni nani. Tabibu wa kweli ni Yesu. Wengi wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda kwa watu wakizani wao wanaponya. Watu wanawakimbilia watu wakitafuta tiba. Tiba ya kweli ni Yesu. Sikiliza, kuna watu wanatafuta umaarufu eti wanaweza kuponya. Ninakutangazia asubuhi ya leo, hayupo mwanadamu anaweza kuponya isipokuwa Mungu amegawa karama. Na karama hiyo ni nini? Sikiliza, ni gift from God, na ukicheza nao Mungu anaweza kukunyang'anya. Na wengine wamechukua sehemu ya karama ambazo wamepewa na Mungu kuzifanyia biashara. Tutaangalia kwamba je, karama ya maombezi ipo kwenye Biblia? Leo kama makini. Na kuna watu wengi wanacriticize masuala ya maombezi. Ukiona mtu anacriticize swala la maombezi, huyo ajiangalie mara mbili. Au mtu yeyote anayecriticize masuala ya maombi bado hajaongoka, anapingana na Mungu. Biblia iko wazi. Leo nitawaonyesha siri ya dawa ya uponyaji. Kaa makini, sikiliza. Katika kitabu cha Mathayo 11 na ile fungu la 78, andika mafungu haya. Leo utajifunza somo hili makini na utaelewa Mungu anasema nini. Katika makambi haya ya GESUSU South Kenya Conference tunaendelea kubarikiwa katika makambi haya. Kwa kweli tunamuona Bwana.
Mathayo 11 na ile fungu la 28, neno la Mungu linasema, oh, njooni kwangu. Yesu anasemaje? Amesema aende kwa nabii, amesema aende kwa Mungu. Leo nawaonyesha kwamba si dawa ya uponyaji si kwa Mungu. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na nini na kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Magonjwa mwenye kuyapumzisha ni nani? Na ndio maana nawaambia hata hao ambao wameshapokea baraka za uponyaji, msiende kusema omba Mungu. Mimi nimepewa ni mdogo tu. Anasema anapitisha, tukikubali atutumie kama njia, anatutumia tulio wadhaifu. Nitakuonesha Mungu amegawa karama. Na mimi sikuiomba, mimi nilikuwa Mroma, nilikuwa sija hata kuomba. Baada ya kuponywa, Mungu akaniambia, mwanangu, ili wathibitishe nimekuponya, nimekupatia karama hii ya uponyaji, itaambatana na wewe. Nikaambiwa ukiitwa hata huo usiku wa manane, amka nenda kaombee. Nikasema mimi siwendi, nitakufundisha namna ya kuomba. Sikutumwa wala sikutuma maombi. Mungu anawatumia walio wadhaifu. Utaona, endelea kufuatilia. Katika Biblia Mungu ameeleza. Kuna watu wengi nimewaambia wanawakimbilia manabii wa uongo, na kuna watu wamekosa imani. Ukiona mtu anaomba na wengine wamefika sasa wagonjwa wanapigwa makofi, wewe toka leo, pa toka leo pepo, pa wanapigwa makofi, pa, na wengine na fimbo. Ni upungufu wa imani. Hivi Yesu akawa anapiga watu na Yesu akasema kwa kila aaminiye mtaweka mikono juu ya wagonjwa naye watapata nini? Watapona. Sema tu kinachofanya watu wasiamini ni kwa sababu imani zetu ni haba, na anasema dhambi zetu zimetufarakanisha kuwa mbali na nani? Na utaona majukumu ya wazee wa kanisa walipewa nini? Utaona leo kachonjo. Dawa, siri ya dawa ya uponyaji ni kumwendea aliye mponyaji. Halo, si kumwendea nabii wala si kumwendea mwanadamu. Na wewe mwenyewe unaweza ukasimama na ukamwomba Mungu akakuponya. Na nitakuonyesha kwamba mimi nilipona kwa kujiombea. Nilikuwa nawaendea watu waniombee, wananikimbia, nani aombee kichaa? Yuko uchi anatembea mwanaume. Nikifika watu ni kukimbia mbio. Haikuwa rahisi. Ndipo Mungu kwa neema yake anasema, mwanangu, funga na kuomba. Anasema mengine si ya kuomba tu, hata kwa kufunga na kuomba. Nikaomba, nilipona kwa kujiombea. Nasema kwa jina la Yesu vinanirusha huko, na hatimaye nikawekwa huru. Leo hii nisikie mgonjwa anaumwa, nilivyokuwa natapika natafuta watu waniombee, wananikimbia, nitakuwa mchoyo wa kufanya hiyo kazi. Na kuna watu walishanifuata. Unajua ndani ya kanisa la Waadventista Sabato hatuna huduma ya maombezi. Nilimwangalia nikamshusha kama kina mama wanavyosema, nikamshusha nikampandisha, nikanyamaza. Mwingine sio lazima nizungumze. Nikasema huyu hasomi maandiko, yaani huyu bado ni mpagani na anatumiwa na shetani. Na ukimjia vibaya nakwambia toka kwangu shetani. Yesu alisemaje? Ikiwa mtaamini na mtakaa ndani yangu, mtafanya mambo makubwa hata ambayo sikuyafanya. Hakusema. Sikilizeni. Kuna watu wanajisifia karama ya uongo kwamba wao wanaponya. Sikia nguvu na zitambue karama hizo. Kuna karama zingine za shetani. Ukiona huyo mtu anajiita ni mcha Mungu kweli kweli, bado amri za Mungu anazivunja, sabato ya Mungu anaivunja, hapo anajiita yeye ni nabii. Nabii anapingana na maandiko. Nabii anaponya kwa kutumia eti mafuta ya upako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Na wengine wanaenda kupata mafuta ya upako yatakupako na wanawapakua kweli. Kuna mtu alikuwa amefungwa pale pale nani Arusha, alikuwa ni mlokole.
Yeye akaenda kwa hao manabii, amewaendea hao manabii unaowasikia wote hapo Arusha, akaenda Dar es Salaam, wanaomba milioni 2 kumuona tu, na mafuta hayo kununua 500,000 kamoja. Wametoa pesa nyingi. Anaanza kusema yendo babasika. Hey! Nikaambiwa mtumishi, kuna mahala huduma. Nikasema twende. Kwenda nasikia mtu eti anajifanya ni mtakatifu. Nikasema hii ni pepo, huyu sio mtu, hii ni pepo. Tukafanya maombi. Huwa siombei mara mbili, labda una imani hapa. Yesu alikuwa anaomba mara mbili, imani hapa. Tukaona mara ya kwanza hakufunguliwa, na mimi nikiona nikiomba haujafunguliwa, nachobaki ni kwenda kumuuliza Mungu ni nini huyu chanzo. Kwenda kumuuliza Mungu, Mungu akafunua siri, kuna vitu wanavyo. Nikaenda nikamwambia mama yake, kuna vitu mnavyo. Mama akakataa. Nikasema Mungu hadhihakiwi, wewe nyamaza, Mungu wangu hadhihakiwi. Nikapiga magoti, nikanyanyua mkono, Baba wewe hudhihakiwi, wewe ni mwisho, sitarudi tena kuomba hapa. Namaliza ombi, yule binti alitoka ndani akamwambia, wewe mama, simwambie tu kweli, si vipo vitu mno ndani, si kuna mafuta ya upako na kuna maji ya baraka nanipa. Nikanyamaza kimya, nikasema Mungu nirehemu. Akamsalia, nikasema Mungu asimpige jamani. Nikamwambia binti, tulia sasa, usimpige mama yako. Mama si useme, mbona unamdanganya mtumishi wa Mungu? Akaenda kayatoa yale madawa, kaleta hapa, mafuta ya upako akamwaga hapa, maji ya baraka hapa. Nikamwambia mama, unaona Mungu hadhihakiwi, mko tayari kuyatoa? Akasema mchungaji, mimi mwenyewe naenda kuyamwaga. Yule yule ambaye ni mgonjwa akaenda kuyamwaga. Haikuwa rahisi. Ukiona mtu ameshafunga hiyo maroho yondorobosika, mpaka maombi ya dhati kutoka moyoni. Niliweka mikono, maana Biblia imesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nikasema Mungu, asante kwa sababu umefunua hii siri. Napomaliza ombi hii, binti kuanzia leo ni mzima. Namaliza ombi nikaondoka, na kesho yake nikaondoka zangu Dar es Salaam. Nakuja kurudi, binti sasa hivi anauza dukani na yale maroho yamekufa. Alikuwa anaiba milioni 2 anapeleka hao manabii wa uongo kupeleka sadaka. Hata ndani ya kanisa la Mungu vipawa vipo. Sema tu baadhi ya makanisa tumesahau huduma tuliyopewa na Mungu. Hizi huduma za maombezi hatuzifanya. Leo hii washiriki wetu wanapata changamoto wanapokosa mahala pa kuhudumiwa. Si kwamba watu tunalingana imani, wapendwa. Mwingine ameamini bado imani yake ni haba, anahitaji atiwe moyo, aimarishwe. Na ndio maana nasema Biblia inasema muimarishane ninyi kwa ninyi na kuombeana, intercession, kuombeana sisi kwa sisi. Anapokosa huduma anakimbilia kwa hao hao, anakwenda kubeba maroho mabaya. Mwisho wa siku tunaanza kuwalaumu. Wakati fulani tunawalaumu bila kujua ya kwamba mahala fulani wainjilisti tumelala, wazee wa kanisa tumelala. Kazi nasema wazee wa kanisa, ikitokea mtu wa kwenu, kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5, ikitokea mtu wa kwenu ameugua, wazee wa kanisa na waende wamwombe, waweke mikono na wampake mafuta, huyo mgonjwa atapata afya. Au Biblia haijaelekeza? Ila wazee wa kanisa inafika saa mgonjwa anatokea, hakuna kutembelea, inabaki jamani, fulani hatumuoni, hatumuoni. Acha nitoe kabisa kamoja huko kwetu mahala fulani, japo sitataja ni kijiji gani, kuna mshiriki aliugua akawa hawezi kutoka hata ndani kwa sababu ya uzembe wa wazee wa kanisa kutokutembelea. Yule mtu akawa mgonjwa sana. Wanaona kanisani washiriki wenyewe ni majirani, hawatembeleani, hawasalimiani. Wanaona mtu hata hatoki nje, wakawa wanaona daktari anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Sasa siku moja wale miongoni mwao walikuwepo mshemasi mkuu, akaona mtu anaingia wapi kwa hicho chumba, wakasema fulani, mbona hatumuone? Akasema oh, fulani alishaolewa. Ninaona libwana fulani linaingia na kutoka, linaingia asubuhi, mchana na jioni, kwa alishaolewa, tumfute mshirika. Na mchungaji hapo kutoka kufanya utafiti, wakaandaa barua ya kumfuta ushirika bila kufanya uchunguzi. Wakati wameandika ile barua, wanapeleka yule mwenyeji wao, wanapeleka nini? Barua ya kumfuta ushirika na kumsimamisha uongozi ndani ya kanisa.
Wanafika, wanapisha hodi hodi, wanasikia sauti kwa mbali, karibu, kwa mbali, hodi, karibu. Wakafungua mlango wakaingia. Walipofika wanamkuta mtu amekonda, hawezi hata kusimama. Akasema asante, akaanza kulia, nashukuru leo naona malaika wamekuja. Jamani, miezi mitatu nimo ndani, leo naona Mungu amenikumbuka. Mama wa watu, hebu imagine ingekuwa ni wewe unapeleka barua kumfutisha ushirika alafu unamkuta ni mgonjwa, ungefanyaje? Watu wasiotambua wajibu wao. Baadhi ya viongozi tumepewa jukumu la kuchunga kondoo na kujua wanaishije na kuwatembelea ni jukumu la viongozi. Umemwona mshiriki hajaja, usianze kumjaji, nenda kamtembelee, ujue shida yake ni nini, maana ndio kazi tuliyopewa. Anasema ole wake afanyaye kazi ya Mungu kwa mikono nini? Milegevu. Hebu sikiliza katika mafungu haya. Katika mafungu haya, katika kitabu cha Matendo sura ya 8 fungu la 20. Hebu ona, fuata na nami. Matendo 8 fungu la 20. Matendo 8 fungu la 20. Matendo 8 fungu la 20 anasema, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kuna mtu alisema nikupe shilingi ngapi na mimi nipewe hiyo karama ya uponyaji. Petro akamkemea, karama hainunuliwi kwa gharama yoyote. Halo, hebu ona Matendo 11 fungu la 17. Nenda nami haraka haraka, Matendo 11 fungu la 17, uandike utapatia kwa muda wako. Anasema, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Kama Mungu amekupa karama, unawezaje kumpinga Mungu anapokutuma kwenda? Halo, sikiliza Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 4. Neno la Bwana linasema, basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Kuna karama, Roho ni yeye yule yule. Anasema basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna huduma tofauti, na Bwana ni yeye yule. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Wengine amewapa karama ya uponyaji, wengine amewapa karama ya ualimu, wengine amewapa karama ya kuhubiri, wengine amewapa karama mbalimbali. Hupaswi kujiona kwamba wewe ni superior kuliko wengine. Mungu ni yule yule, Roho ni ile ile. Halo, anasema katika Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 9, anasemaje? Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja. Halo, na mwingine matendo ya miujiza, Roho yule yule, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha. Kuna watu wanaweza kufasiri lugha zote duniani. Hizo ni karama zinatoka kwa nani? Na Mungu. Sizani unaweza kwa master na usionee wivu Mungu anapompa mtu fulani. Mshukuru Mungu. Mungu amekupatia karama yako. Muulize Mungu, karama yangu ni nini? Nitumike kwa usawa. Halo? Anasema na mwingine kupambanua roho, na mwingine kufasiri lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Halo? Mungu ndiye anayegawa karama kama apendavyo yeye. Lakini imefika saa watu wamechukulia karama, yani gift ambayo wamepewa na Mungu, wanaweza fanya biashara. Kuna wahubiri wakubwa wanapoalikwa kwenda kuhubiri, anaambia Lazima mniache na milioni 1 kwanza ya nyumbani ili niweze kuja. Au huko hayapo? Yako kule Tanzania. Ninyi Kenya mmebarikiwa. Bwana asifiwe. Wengine wamefanya gift walizopewa na Mungu, wanazifanyia biashara. Ameitwa kwa huduma, nitumie nauli. Sikiliza nikwambie, mimi nilimwambia Mungu, ulikonitoa ningelikuwa nimekufa huko. Nilimwomba, sitaki umaskini maishani. Na ndio ombi langu, sitaki umaskini. Ukiniita nina shida, una shida gani? Nipe location. Dar es Salaam ndio walishangaa. Naambia nitumie location. Wanashangaa, nachukua Uber, niko nyumbani kwao. Naambia nitumie location ya hapa hapo. Wanashangaa niko nyumbani. Sasa jamani, wanasema wamezoea kule Dar es Salaam kuna watu majizi wengi. Wanashangaa nimeshafika. Sasa mbona kuomba na wewe? No, no, no. Nilitumwa kuhudumu. Na nikakuta mshiriki mmoja amefungwa, ametupiwa maroho hayo ya kifrimason, hayo maroho ya upako. Nikwambie, asikudanganye mtu eti unaenda kuombea akupe utajiri, eti upate utajiri. Utajiri wako ni juhudi yako ya kazi. Hata mimi nikikwambia ninakuombea, nenda kafanye kazi. Kwa ni injili inakuja, uone hela inakuja papo. Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono
yako.
Ni jamani ya kwamba njoo ubarikiwe ili lishibishe matumbo. Na ndio maana Mungu anasema ole wao wachungaji, mnashindwa kulisha kondoo wangu, mnatafuta kwa ajili ya kushibisha matumbo yenu. Ni hatari. Ni hatari. Acha niseme tu mimi nimalize zamu yangu. Yesu akija kila mtu atasimama kwa zamu yake. Sikiliza. Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 28. Tunapoelekea mwisho tukaenda kwa maombi. Korintho 12:28 anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, aina za usaidizi na maongozi na aina za lugha. Na ndio maana nikasema mtu yeyote, mimi siko tayari eti mtu anizuie, acha kuombea, acha kuomba. Namwambia unataka niache kuomba, niue. Uniue nife, ndio niache kufanya kazi Bwana aliyenituma. Na mtu yeyote anayepingana na huduma ya Mungu asome vitabu vya roho ya nabii, asome Biblia, hata kama na PhD, aje na quotation zilizojaa ambazo zinazuia hakuna maombezi ndani ya kanisa. Anayejiamini kwamba kwa kweli haipo, alete quotation. Na ndio maana tumesahau huduma muhimu na nyeti. Shetani amewafunga washiriki ndani ya kanisa. Jumatano tumezifanya hazina mvuto wowote. Yaani Jumatano kwenye maombi wanakuja watu watatu kanisa zima, wakizani wako salama, wameponywa. Viongozi wenyewe wazee wa kanisa hawaombi. Unakuta wapo washiriki wachache wamekaa kama nyani waliofiwa na wazazi. Washiriki kondoo wanashindwa kulishwa, na ndio maana siku za Jumatano za maombi zinapaswa ziboreshwe. Jamani, ni pendekezo, sio kwamba ni oda. Pendekezo langu ningelipenda kwamba siku za Jumatano pawe na mvuto, kwaya zinatengenezwa vizuri, wanaimba vizuri, na hata kama ni mtu ana zaka na sadaka na itolewe. Na baada ya huduma hiyo, basi wainjilisti na wazee wa kanisa wafanye huduma ya kukutana na watu wenye mahitaji maalum. Kuna watu wamefungwa na mizigo, waombeeni, watieni moyo, imani hazilingani. Na ndio maana kila siku tunakuwa siku kwa siku, hatuwezi tukalingana imani wote kwa siku moja. Halo, tunakuwa siku kwa siku katika Kristo, na ndio maana tunapaswa tusijihesabie haki kila siku, tulie, Mungu atupe neema. Halo, sikiliza, napohitimisha kwa kusema hivi, Mungu anahitaji tuwe na vikundi vya kuombeana. Halo, ukisoma Yakobo sura ya 5, naomba nihitimishe kwa kusema hili fungu makini. Tusiache na tukazane kwamba tuko salama tusipokuwa watu wa maombi. Na kuna watu wamebaki kusema, oh, hawa maombi, maombi gani? Haya maombi sio hivi, kanisa la Mungu kweli na maombi ya namna hii? Hebu naomba utuletee wanaombaji, utusaidie.
Mimi nilishasema hayupo mtu wa kunizuia kuombea wala kuomba aniue. Ninajua uchungu nilioupata, natafuta kuombewa, sikupata hiyo huduma. Na Mungu amenipa, halafu ninyamaze, siku ya mwisho nije nidaiwe. Yakobo 5 fungu lile la 6. No, nasoma fungu moja tu. Anasema 5, Yakobo sura ya 5 fungu la 16. Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Halo, tuache maombi ya ubinafsi. Kwa nini watu wengi tunaomba na hatujibu? Kwa sababu tuna maombi ya nini? Ya ubinafsi. Biblia inasema tuombeane sisi kwa sisi, intersection. Na ndio maana ukija kwamba mtu wa Mungu jetu na kuombea na wewe uniombee. Na mimi maana nawaomba watu wa Kenya wote, na ndugu mtazamaji unayefuatilia kupitia OmbaMungu TV, usisahau kuniombea. Maombi yako ni ya muhimu na ni ya maana mbele za Mungu. Tunapaswa kuombeana sisi kwa sisi. Ukiona Mungu amekupatia karama ya uimbaji, ni gifti. Ukicheza naye anakunyang'anya. Hata karama aliyotoa ya uponyaji. Na ndio maana sijivunia na naombea msiniambie nimefanya, ni Bwana. Na ndio maana wakati natoa nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili yumkini, yes, baada ya kufunguliwa nikaambia mwanangu, nimekuita, utakapotimiza miaka 30 huduma yako itakuwa. Na kweli tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana ndo nimefikisha miaka 30. Huduma yangu niliona ya maombezi ilipanda. Naombea watu kwa njia ya simu hadi Marekani, Switzerland, Uswizi, huko China, watu wanapata miujiza huko huko kupitia maombi. Naambia pelekeni madhabahuni pa Bwana. Si mimi niliyefanya. Na nikamwambia mwanangu, usiwe mchungaji wa kupenda fedha. Nilijua mapema. Nahitaji uwe mchungaji wa mambo ya kiroho, utaonya ulimwengu. Sasa ukishakuwa mtu hivi, mtu amekuhonga na hata umeenda mtaani wakakukaribisha washiriki, wanakukabidhi masofa, kila kitu wanakufanyia, na hao wanawake wangapi? Wanawake wao wawili. Hivi utakuwa na ujasiri wa kukemea dhambi yao? Na ndio maana mimi sitaki unihonge kwa jina la Yesu. Mungu anatosha kunivalisha, Mungu anatosha kunipatia mahitaji, maana sitaficha na hata ukivileta nitavichukua. Alafu nakwambia kwenye dhambi tutaumana. Sitaficha dhambi kwa kuangalia wewe ni tajiri, sitaficha dhambi kwa kuangalia wewe ni nani. Lazima nikwambie, maana nisipokwambia ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Paulo anasema na ole wangu mimi nilipewa karama ya makemeo ya kuonya, alafu nikanyamaza, nitadaiwa. Si kila mmoja amepewa karama kuonya. No, you cannot stand before the people na ukawaambia maovu. No, ni sifa tena, mimi sijisifii, ni neema ya Yesu. Tusimame, Mungu atusaidie, tusiwakimbilie watu tukizani wao wana uponyaji. Kesho wahi mapema, nitakuwa na somo la kufundisha asubuhi namna ya maombi ya vita, kuomba kibiblia kesho. Saheri boksi ombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu. Tufanye mdua. Ni mara nyingi roho tuzimepona, mashakani tumeshinda wakati wa sala. Wale walio wahi nadhani hatutakuwa na session ya maombi mengi leo. Tutakuwa na shukrani, maana tumeshagawanyika tangu asubuhi. Kwa hiyo wale ambao wamechelewa, sisi tutapata ombi tu la kumshukuru Mungu, maana leo tuna shukrani na kuomba Roho Mtakatifu. Basi saa kama unahitaji nini kama saa ya maombi tutazidi kuingia Na ngome atatuishapo mwendo, Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona sifa tamu. Tutaomba watu watatu, mama mchungaji, mchungaji wa mtaa na mimi, tukiwakilisha. Na maombi yetu asubuhi ya leo ni kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anatutendea. Tulianza wachache, leo tunafunika. Ni neema ya Bwana, wala sio nani, ni maombi. Mama mchungaji, barikiwa kwa somo la kwanza ukisema tubatizwe kwa Roho Mtakatifu, na hilo mtaliona hewani, maana mtandao Bwana amefungua tayari. Somo leo tutakuwa na maombi ya shukrani. Tumeshukuru Mungu. Somo la kwanza lishauploadiwa, ukiingia OmbaMungu TV utaliona mahubiri yetu ya jana. Kwa hiyo tunamshangilia Bwana. Niombe mchungaji na mchungaji msogee hapa, na mkuu wa kambi uje tukamatie box hapa. Mimi nitamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda, na mama mchungaji utatuombea Bwana aendelee kutuhuisha ili tunayoyasikia tuyaishi, na mchungaji atatuombea tujazwe Roho Mtakatifu. Tusimame hivi ili mchukua kamera anaposimama hapo itakuwa vizuri zaidi. Tujazwe Roho Mtakatifu. Mchukua kamera sasa tunapoendelea katika huduma hii, Mungu atusaidie. Nitaomba, mama mchungaji atafuata na mchungaji atahitimisha kiombea na mahitaji yetu ndani ya nini ya boksi. Anasema katika kitabu cha Marko 11:24, yoyote myaombayo mkisali, aminini mnayapokea na yamekuwa yenu. Amini. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa matendo makuu. Hii kambi, nimezunguka makambi mengi, hili nalo limekuwa na historia, na ndiyo maana ulisema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuzitubu dhambi zao, nitaiponya nchi yao. Oh Yesu, na kuwaponya magonjwa na kuwaponya maradhi na kuwaponya na kuiponya ardhi. Tunaomba nchi ya Kenya iponywe sasa. Naomba amani ikapatikane katika nchi ya Kenya, kuanzia hapa Gesusu na tauni zote, tukimwombea rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, ukambariki na uongozi wake wote na familia yake. Baba, weka amani Kenya, weka amani ulimwenguni, neno lako likaenee na hatimaye Yesu uje upesi. Ninakushukuru Bwana, channel ilikuwa imefungwa na sasa tumeupload. Neno lako litukuzwe sana na jina lako litukuzwe kweli. Lakini pia tunakushukuru kwa mafuriko ya watu, zaidi ya watu 200 wamefurika asubuhi ya leo katika maombi. Tunakushukuru Bwana, umetenda mambo makubwa katika viwanja hivi, endelea kutukuzwa katika jina la Yesu, amen.
Pamoja na hayo, Mungu wetu, twakushukuru kwa wema wako. Tulitoka hapa jana na umekuwa mwema kwetu kiasi kubwa ya kwamba tukaenda tukalala tukaamka na ukatupa nguvu za kufika hapa leo tena. Twakushukuru na kukuinua. Sasa twakushukuru kwa maana tunaamini umetusamehe dhambi zetu. Tuko wadhaifu sana, na kama kuna jambo lolote linaweza kuzuia maombi yetu yasifike kwako, bado tuendelea kusema tusafishe, tusamehe, tutakaze, tukubali kama wanao tena.
Amen.
Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa yeyote amefika hapa, watoto wachanga, wazee na wakatikati, wote tunakushukuru.
Amen.
Sasa kila mmoja ako na hitaji la moyoni, kila mmoja kuna jambo linamsumbua. Kunaye analilia watoto wake, kunaye analia kwa sababu ya magonjwa, kunaye analia kwa ajili ya uhusiano, kunaye analia kwa sababu ya ukosefu wa fees. Watu wote wako na shida, twazileta kwako. Twakushukuru kwa maana umeyasikia, twakushukuru kwa maana umetujibu, twakushukuru kwa maana hata tusipoona majibu saa hii bado una mpango mema kwetu.
Amen.
Amen.
Na ni ya kwamba utatupa yaliyo mema.
Amen.
Sasa hebu kambi hii sio ya kawaida. Tulikuanzisha kukuuliza utubatize kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa maana tunaamini umetujaza.
Amen.
Sasa tuwaomba kuona matokeo ya nguvu za masika.
Amen.
Tunataka kuona kila mmoja tukiamka kwenda kazini. Tunataka kila mmoja kuishia hizo nguvu ili tukatae dhambi na uwezo wake. Mtakatifu, tuongoze siku ya leo. Hebu kuwa nasi, tupe ule moyo wa kufanya kazi yako. Pahali msaada unahitajika, tuweko kutoa. Pahali maombi inahitajika, tuweko kuomba. Pa chochote kwa kila tunahitajika kufanya, hebu Yesu tufungue macho tuone, ili tukitende na kukifanya kwa ukamilifu, kwa maana tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu, tunaendelea kulihimidi jina lako.
Ni kweli Yesu.
Asante kwa sababu wewe ndiye ulianzisha makambi, ya kwamba kila mwaka Baba watu waje pamoja, waende kando, waweze kutafuta uso wako.
Ni kweli.
Ndiposa katika kanisa lako la Masalio tumekuwa na makambi mwezi uliopita na mwezi huu tunapomaliza. Na leo hivi tuko hapa tunapoendelea kushuhudia Baba utukufu wako, tunapoendelea kuona jinsi unatupenda, umetupa nafasi nyingine ili tuweze kuja katika uwanja huu tuweze kusikia neno lako.
Amen.
Na asante kwa sababu unaendelea kutuzungumzia na kwamba sote, kila mmoja wetu lazima kila mmoja afanye kitu katika uokovu wa watu wako, na kwamba tunahitaji kwenda kuwaleta watu wako ambao wamepotea ndani ya dhambi.
Amen.
Kwa hiyo Baba, tunaomba hii moyo na hii roho atufute kabisa, na Baba atupatie amani hadi tuende tuweze kuwajulisha watu ya kwamba Yesu anarudisha ufalme wako.
Amen.
Kwa hiyo Baba, wale ambao tumekula katika meza lako kwa juma hili, tusaidie tutoke ili tuweze kuambia wengine kuhusu mambo makubwa ambayo umetufanyia. Kuna watoto wako ambao wamekuja, hawakuja mbele ya pasta, hawakuja mbele ya mtu yeyote, wamekuja mbele zako kama Mwokozi, ili mtu yeyote asiyekula utukufu wako, bali ni wewe tu ambaye tunakimbilia, ni wewe tu ambaye tunaomba. Ndio kwa sababu wameandika katika karatasi hapa ya kwamba wanahitaji uponyaji, wanahitaji Yesu nguvu kutoka kwako. Ndio kwa sababu kwa imani wameandika hii makaratasi kwa wingi, na kwamba Yesu sikie maombi yao.
Amen.
Nasi masaa ya asubuhi tunakuja tukiwaleta mikononi mwako, kila mmoja na shida yake unaielewa. Sisi hatujui, hatuelewi, lakini wewe kila mmoja ambaye ameandika karatasi hapa unamuelewa na unaelewa shida yake. Kwa njia ya kipekee Yesu, tunanyenyekea mikononi mwako tukisema Yesu, kupitia kwa imani hii ya kwamba huyu aweze Baba kuona majibu na aseme Yesu ni mwema.
Amen.
Kwa hiyo Mungu, tunaomba usinyamaze tafadhali. Fanya jambo kwa makaratasi haya. Fanya jambo kwa watu wako ambao wamekuja hapa. Mungu, usinyamaze, usiangalie kando, sikia maombi ya watoto wako.
Amen.
Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuongea nasi. Tumeomba tukiamini katika jina safi la Yesu ambaye ni Mwokozi wetu.
Amen.
Tutarudi